Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign and Diaspora Affairs in Kenya, Mahmoud Thabit, Mheshimiwa Balozi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo, Waziri wa Mipango na Uwekezaji kwenye ofisi yangu hapa Tanzania, na mawaziri wote na cabinet secretaries mlokuweko hapa kutoka Tanzania na Kenya. Lakini pia nitambue uwepo wa Excellencies, Captains of Industry, Entrepreneurs and distinguished guests, lakini na wanahabari pia, ladies and gentlemen, good evening. Na heshima kubwa kusimama mbele yenu baada ya wote waliosema. Na nadhani hii ni fursa yangu ya kufunga kongamano hili au mkutano huu wa wafanyabiashara wa Tanzania na Kenya. Nakumbuka kama ilivyosemwa hapa kwamba tukio kama hili lilifanyika miaka 5 iliyopita wakati nimefanya maiden state visit pale Kenya few days baada ya kuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo kama walivyosema wengine, kuna haja sasa ya kwenda kila mwaka na makongamano ya aina hii. Ndugu zangu, kauli mbiu au the theme of this forum inasema unlocking private sector growth and investment, ambayo inakwenda vizuri na makusudi ya serikali zetu mbili au matakwa ya serikali zetu mbili ya kutumia nafasi au fursa zinazopatikana kwa private sector. Kwa sisi Tanzania tunajua sana umuhimu wa sekta binafsi au private sector, na ndio maana katika dira yetu Tanzania National Vision Development Vision 2025-2050 tumesema implementation is going to be 22% by the government, 70% by the private sector, and only 8% by public enterprises. Kwa hiyo private sector is a main actor wakati tunatekeleza dira yetu ya 2020, 2050. So mkutano wa aina hii ni muhimu sana sana kwetu ku unlock opportunities ambazo tutafanya kazi pamoja na private sector, whether ya Tanzania, ya Kenya, ya East Africa, ya kokote duniani, lakini dira yetu itekelezeke hivyo 70% kwa private sector. Wanasema kwa Kiingereza au niweze kuelezea uhusiano wetu wa Kenya na Tanzania, na mimi nasema Kenya na Tanzania we are joined at the hip, au pengine mguu mzima. And imagine a couple joined at the hip. Mkitaka kwenda mbio, mmoja anakwenda mbio, mmoja anazorota, mtaanguka. Mmoja akisema akae, mwingine hataki, atakaa kwa lazima, anataka au hataki. Vovote vile anavyofanya mmoja mmoja akiwa hataki, haitafanikiwa. Sasa sisi Tanzania na Kenya tumeunganishwa at the hip au kwenye mguu, lazima twende pamoja, lazima twende pamoja. Hatuwezi kugawanywa. Tunagawanywa kwa mentality zetu, kwa fikra zetu, tunavyoangaliana, kwa choyo chetu, selfishness, lakini in reality na kwa maumbile ya Mungu sisi ni wamoja. Kwa hiyo hatuna budi kwenda hivyo tukiwa wamoja. Wakati nimetembelea Kenya mwaka 2021 nilizungumza pale bungeni.
Kwamba sisi Watanzania na Wakenya ni wamoja, na hata wanyama wetu wanajua hilo. Nikawapa mfano wa wildebeest kule Serengeti na Masai Mara. Wale wanyama, they are traveling with no borders. Hawagongi pasipoti, hawalipi fees kwenye vikwazo, hawana chochote, wanaingia Kenya, wanarudi Tanzania. Na nzuri zaidi, wale wanyama anabeba uhai au ujauzito kwenye nchi moja, anakwenda kujifungua kwenye nchi nyingine kwa zile season zao. Sasa nikawauliza wabunge wa Kenya, mtoto wa wildebeest ana uraia gani? Uraia wa Kenya au wa Tanzania? Sababu ujauzito umebebwa huku lakini kazaliwa huku, ana uraia upi? Na you never know, inawezekana baba na mama si wote wa Tanzania, kule wakikutana kule kwenye heating system, inawezekana dume la Kenya ndio limepanda Tanzania. Sasa watoto wana uraia gani? Na hivyo ndivyo wa Kenya na Watanzania tulivyo. Hatuna budi, sisi ni watu wa ardhi moja, lakini ni watu wa destiny moja. Lakini yanayotokea haya ni kwa sababu ya selfishness, utandawazi, kusikiliza sana nje, mambo ya teknolojia, sijui mambo ya globalization yanatugawagawa hapo katikati. Lakini ukienda kwa undani, leo tulikuwa tunafanya introduction kwenye mazungumzo yetu ya serikali, na katika introduction wakawa introduce ma governor wawili wa provinces, wote wa Masai nadhani wale, lakini it happened wale pale, lakini wale nilikutana nao kwenye msiba wa marehemu Mheshimiwa Lowassa, and they were crying sawa sawa na Wamasai wa Tanzania, na wanasema tumeondokewa na ndugu yetu. Sasa sema wameondokewa na ndugu yao, wasu wametoka Kenya, Lowassa Mtanzania, lakini walikuwa wanalia kama Wamasai wengine pale kwenye msiba. Kwa hiyo watu ni wale wale, ukienda Mara kule wale watu ni wale wale. Kwa hiyo hata hapa tu coast, ukivuka Tanga kuingia Mombasa, watu ni samahani, naomba maji. Watu ni wale wale. Asante. Begi pole pole. Kwa nasema watu wa Tanzania na Kenya ni wale wale. Hata jamaa zangu wa Kipemba Mbarawa yuko hapa. Kuna waziri anaitwa Mbarawa hapa. Lakini Wabarawa ni wa Kenya na hawa ni Wapemba walio originate Kenya kule. Kwa watu ni wale wale. Hatuna haja ya kugawana, hatuna haja ya kushangilia maovu yanayotokea upande mmoja na upande wa pili wakashangilia. Sisi yanapotokea maovu Kenya ni maovu yetu, tushirikiane kuyaondoa. Yanapotokea maovu Tanzania vivyo hivyo. Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, sijui asubuhi mchana, maana amechelewa naye amekuja mchana. Tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania democracy. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
Ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno democracy lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Democracy haina formula. Democracy ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku. Sisi kwetu tuna mila zetu na desturi zetu zinazokwenda na hiyo democracy. Kwa hiyo kwa namwambia mwenzangu, hebu tusimame mguu sawa kulinda hizi nchi zetu. Nilikuwa namsikiliza kaka yangu Mudavadi akisema anatamani kungekuwa na shirika la ndege la East Africa, natamani kungekuwa na East African Harbors na nini, natamani. Jamani, ndugu zangu, si alikuwepo? Our founders of the nation.